Na wanaharakati kutoka Ukraine wamewasili humu nchini kuitaka serikali ya Kenya kusimama na taifa la Ukraine kupinga vita vinavyoendelezwa na Urusi nchini humo. Kulingana na wanaharakati hao, vita vinavyoendelea Ukraine vimeathiri sana miundo msingi huku mawasiliano yakitatizwa na kuharibu uchumi. Wanaharakati hao wameapa kuzuru mataifa yote barani Afrika kuhakikisha kwamba ujumbe wao wa kuitaka Urusi kusitisha mapigano nchini mwao umesikika.
The reason for this war is that Russia would like to crush Ukraine. So we are fighting for freedom, for territorial integrity, and I believe you in Kenya, you can easily, we are fighting against colonial empire, and I believe in Kenya, you can easily understand what we are fighting.
All attempts of Russia to increase divisions in Ukrainian society on level of religion or level of ethnicity was false.
We understand that business is not only about money. Now business is also about humanity, and people's life is the biggest value.
Unfortunately, on this occasion, we are trying to explain how deeply it was rooted and why it is so extremely important to stop Russia from committing genocide in Ukraine, because Russia has been doing these war crimes before, and Russia will continue if not stopped today for good.